Hello everybody, it's your boy Bad Mabangoh, a boy from Aratown. Naam, leo tukiwa kwenye kipindi chetu hiki cha Sauti za Tumaini. Leo tumekuja kuwatembelea watu ambao ni wakimbizi. Naam, tukiwa eneo la pia, kama mnavyojionea watu wamesumbuliwa na matatizo ambayo yapo huko ndani ya DRC Congo. Wakimbizi hawa tunao leo na ni kama wiki nzima sasa hivi tokea wamekimbia huko manyumbani kwao. Tunakuja kuwauliza kipi ambacho kinawasibu, na bila shaka kuna wamama ambao wamejitolea kuja kutoa sadaka zao, wamama wa Kiislamu kutokea mkoani Rumonge, wamama wa kikao. Naam, ijitihadi kama mnavyoviona jamani, mambo si ya kawaida. Watu wanalala nje, watu hawana pa kulala, wengine hawana chakula, wanashindwa wafanye nini. Hiyo yote ni kwa sababu ya usumbufu wa nchi yao. Naam, mengi zaidi tutawauliza wahusika wenyewe ni vipi wanaishi vipi na ni mangapi ambao wanapitia, na macho kwenye kamera. Na bila kuchelewa tumemchukua mmoja kati ya wa viongozi au msemaji wa kundi ile ambalo limeleta sadaka siku ya leo ya jitihadi. Mama, shikamoo.
Marhaba, jambo baba.
Si jambo. Naweza nikasema karibuni sana na mjisikieni uhuru siku ya leo, na imani kwamba vyote ambavyo vipo hapa mnaviona.
Asante baba. Ndiyo tumeviona kwa jicho letu la yakini, alhamdulillah tumeyaona.
Na mliwaza vipi labda hichi kitu kukifanya kuja kuwatolea sadaka watu ambao wana matatizo hapa?
Sisi tuliwaza kama vile wanadamu tukaweka huruma mbele. Mwanadamu ndugu yake ni Muislamu, kwanza ndugu yake ni Muislamu. Pia sisi kama binadamu tukauwaza ule ubinadamu wetu, tukasema pana umuhimu ya kusaidia binadamu wenzetu. Hilo ndio tuliwaza.
Na mlipopewa taarifa kama kuna watu ambao wanasumbuliwa na hali ya chakula, hawapati chakula, mlikusanyika vipi labda hadi kusema labda hizi siku mbili tatu muweze kukusanya chakula kama hiki
Kwa kweli mimi niseme kwanza, niseme alhamdulillahi rabbil alamina. Palipita kazi kubwa na palipita usumbufu uliokuwa mkubwa, lakini kina mama ambao ni kina mama wa Rumonge, kwanza Mwenyezi Mungu awalipe. Hizo juhudi na hiyo kazi ambayo tulioifanya, ukaniuliza kama tulifanya nini kwa siku mbili mpaka ikapatikana hiyo hali. Kwa kweli baba, ilikuwa ni jambo lizito sana sana kabisa. Kwa hivyo sisi tuliiunda kama vile makundi, tukaitana, tukafanya mkutano, wakasema haina shida, tuchangie mbili tatu. Tukawa tumeanza kuchangia mbili tatu. Kwa hilo kwa kweli mimi nitaomba na wale ambao wako wanatufuatilia na wanatusikiliza, ili tulilolifanya, tuliomba tushikwe mkono. Tuliombwa tuungwe mkono kutokana na hii hali, sababu ni hali ambayo tuliifanya na bila kuwa tutaweza, lakini tukasema tufanye ili na wenzetu waone, ili waende kutusaidia. Tulianza kujiunga wa mbili watatu, ndio tukafikisha hichi kitu, na sio kikubwa sana, na ndio maana tunapiga kelele na tumependa kuona mmetufuata kuja kutusikiliza yale ambayo tuko nayo rohoni. Tunawaomba ndugu zetu ambao wengine wanatusikia watusaidie hichi kitu. Mambo ni mengi tumeyaona hapa kwa hawa ndugu zetu. Kuna watoto, kuna wazee, kuna wanawake, kuna wanamume, pia kuna magonjwa ambayo yanaweza yakawatokea hapa. Na chakula tulichokileta sisi ni kidogo mno, kidogo unasikia kidogo. Tunasema kile chenye kinaweza kikamuua mtu au kikamponesha, ndio chetu tumeleta sisi. Kidogo sana. Kwa hivyo tumeleta ni kilo 260 zimeshapikwa za chakula.
za chakula hizo?
Kimepikwa chakula aina ya wali, mchele, ndio tumenunua kilo 260. Kwa maharage yalikuwa ni maharage kilo 40. Hizo ndio nguvu tuliona ni hizo hizo. Tukasema sisi tusichukui muda watu wakaenda bila kuwa wamepata na sisi sadaka yetu. Ndio maana tukawa tumekuja sisi leo kuwafikishia hicho. Na kwa hilo sisi tunaomba kabisa watusaidie ili na kesho turudi kupika tena, wale ambao wanatusikia. Na kesho na kesho kutwa tupike mpaka hapo ndugu zetu watasema hivi leo tuko na ndugu zetu hapa.
Naam, na ili kundi lenu la jitihada ni mlisapotiwa na watu ambao wako huko mbali au ni wamama tu wa Rumonge wa Kiislamu?
Hili kundi ambalo liko hapa, kwa kweli mimi kama msemaji na mwandishi wa kile nilichokuwa nakwenda nakipokea, ili kundi lilifanya lao lenyewe aljitihadi likiungana na makundi ambayo yamo ndani ya mji wa Rumonge, ndio lilifanya hicho kitu.
Na kwa wakati huu ambao mmekuja hapa kuangalia hao wamama, endapo itatokea kama hamjaoeneza chakula, mna nini cha kuambia watu ambao wapo hapo? Kwa sababu wanaweza kusema kwamba kuna wenyewe mmewabagua, si unajua watu waga tofauti, wengine wakapata, wengine wasipate. Mna nini cha kuwaambia labda watu ambao wapo hapo?
Watu ambao wako hapa, kutokana na hichi tulichokileta kama tulichotangulia ni kidogo mno.
Tutawaomba wawe ni wenye kufanya subira na kujikaza na kusubiria hichi ambacho tuko tunawaeleza wenzetu ndani ya mitandao, tuone kama watatufanyia chochote siku zijazo, tuone tutawaletea tena kitu kingine. Hicho ndo tutawaomba, subira ndo tutawaomba, na waweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, sababu ni nguvu yetu wenyewe na tulikuwa hatujapata msaada wote, na tunaomba wazidi kutupa nguvu, hasa tunawaomba watu watupe nguvu.
Na mnapangilia kuja hii leo tu au siku nyingine mtakapojaliwa mtarudi?
Tumepangilia kurudi kwa mara nyingine na tunapangilia hilo wakati tutapewa na nguvu. Lakini tukikosa nguvu pia tutarudi insha Allah. Kila kitu Mwenyezi Mungu hataki.
Na mimi naweza nikasema kwamba Mungu azidi kuwapa moyo wa kufanya kitu kama hiki, kwa sababu ni wengi sana ambao wapo ndani ya Rumonge, lakini wenye moyo na imani kwamba ni wachache. Naam, mimi naweza nikasema kwamba shukran, ni wakati wa kutoa sasa sadaka yenyewe kusudi turekebishe mazingira na tuwaulize wao wamekipokeaje chakula hiki na wanaonaje maisha ambao wanaishi hapa. Naweza nikasema shukrani.
Asante sana, na sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kabisa. Ila kitu cha mwisho na mimi ningekuomba ungeweza kutembelea kwenye mashirika tofauti hapa Rumonge, ukaenda unawauliza wanawafikiria nini ndugu zao ambao wapo kwenye hizi kambi. Kambi ni tatu: uwanja wa mpira, pako banda, pako kwenye pia. Tunawaomba kabisa, nendeni hizi radio mko mnatukamata hemo, nendeni mnafuata yangine mashirika, muwaulize wanawafikiria nini na wao mbali na al-ijtihad.
Naam, hilo na imani tutalifikisha kwa sababu tupo na redio hapa na TV, tutalifanya kwa umakini zaidi, na si pia tutapambana kiasi chochote kusudi watu ambao wapo ndani ya mkoa wa Rumonge wakione hichi kitu na wawasaidie watu wengine. Na nilikuwa nimesahau swali limoja labda la kuuliza. Mnafanyaje hili swala la kwenda labda manyumba, mfikirie hichi kitu cha kukifanya kila nyumba moja moja, Muislamu au kwa ambaye si Muislamu, muweze kuingia labda muwape taarifa na kuambia tuna ndugu zetu ambao wanateseka, wametokea huko nchini Kongo, nchi jirani, tunawasaidia vipi? Na imani kama hicho kitu mnaweza mkakifanya kwa nguvu za Mungu.
Hicho kitu kimefanana na yale niliyokueleza kwamba mtusaidie. Sisi tutapita pia na nyie mtakwenda mnayaita hayo makundi mnawasaidia. Sisi hicho hakina tatizo, tutapita, na ndivyo tulivyotumia njia nusu, tulitumia hivyo, na Mungu alipe na awape akili walioleta simu. Hizi zimetusaidia sana kuweza kukusanya haya makundi.
Naam, shukrani, tunashukuru sana. Naam, na hawa ni moja kati ya watu ambao ni wakimbizi tuliwafuata hapo kwenye pia ndani ya mji wa Rumonge karibu na kivuko cha Banda, na huu ni mmoja kati ya wakimbizi. Mere, jambo, uko bien?
Jambo sana. Yuko bia kidogo.
Na mnaishi vipi hapo kwenye hii kambi?
Hapa tunaishi vizuri, lakini fasi ya kulala tu ndio yenyewe natuuzi sana.
Mnasumbuka na sehemu za kulala. Na mlikuja hapa tangia siku gani?
Nilifika hapa juzi.
Juzi. Kwa hiyo leo mna siku tatu mko hapa. Ni matatizo gani ambayo mnakutana nayo hapa?
Hapa tuna matatizo, hatuna wese. Hakuna vyombo vya kulalia hako. Na naweza kusema hiyo ndio matatizo tu yenyewe tuko nayo. Na faranga hatuna.
Na kusudi kwamba mfike hapa ni matatizo ambayo yapo Kongo na imani yenyewe waliwafanya mje huku. Na mliacha familia kule au mlikuja nazo zote?
Hapana, wamoja walibakia.
Na kuna matatizo, kwa nini mliwaacha kule?
Kuna matatizo ya kukosa tike. Hawana tike.
Sasa watu hawajaja kuwatizama hapo waulize kisi mnavyoishi, watu wa serikali labda
Ni sawa tu.
washakuja?
Hapana.
Hawajakuja. Lakini imani usalama hapa ni wote. Watu ambao wanawaangalia hapa, ulinzi upo vizuri, hamna shida yoyote.
Upo vizuri. Hatuna shida.
Tatizo likubwa ni kukosekana kwa choo, kukosa sehemu za kulala, mnasumbuliwa na mvua ikinyesha, si ndio? Na lakini chakula mnapata.
Tunapata kidogo kidogo.
Mna kipi cha kuambia serikali yetu hii iweze kuwasaidia?
Si watusaidie chakula, watusaidie hata vyombo vya kulalia hako. Ni sawa tu.
Na kuna watu ambao wanalala nje,
Ndio.
ikifikia wakati wa mvua inakuwaje?
Iko hivyo hivyo tu. Wanajifumbata tu hapa tu, wanaikala tu. Hapana nafasi ya kulala.
Mimi naweza kusema poleni sana na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa ikifikia kama vurugu zimeisha kule, mnaweza mkarudi nyumbani.
Taweza kurudia.
Jambo.
Jambo, niko bien.
Uko bien?
Na imani mambo nilimuuliza hapa mama umeasikia, si ndio? Ungependa kusema nini kwa haya wenye mama amesema?
Yenye mama alisema. Na sote tunashukuru sana juu mlitupokea na tunaweza pendelea mtupatie kambi tuishi mkambi. Juu hapa hivi tunateseka, kulala ni pabaya, tunalala na wanaume na wanawake wote nyumba moja, na watoto na wamama wanaume wote tunalala nyumba moja. Lakini kama tuko mkambi ndio tupatie manyumba juu kila mtu anajideplace mule nyumba. Tunaweza shukuru ile.
Nimeona kuna wamama ambao wamekuja hapa kutoa chakula, wamewaeneza mo wote au
Hapo tumeenea kabisa, tumewashukuru juu tumeenea sie wote tumejirizika.
na kipi cha kuambia hao wamama ambao wameleta chakula siku ya leo?
Tunashukuru sana tena wazidi kutuletea chengine kama watatuletea.
Wandugu zenu ambao mmewaacha kule Kongo, mnawasiliana nao?
Hapana, hatuna makarti simu ya Burundi.
Sababu zile zinafanya msina karte simu kwa sababu hamna karangamundu au amewakatalia kuzitumia.
Kuzipata mpaka uwe na CPGR.
Na sepejele hamna.
Hatuna vyote, hatukujagi huku tutapata CPGR aje?
Sasa hakuna hata mmoja hapa kati yenu ana sepejele labda awe anawasaidia, mnaweka namba kwenye simu yake muweze kuwa mnawasiliana nao.
Hapana, hakuna hata mmoja hapa. Msee wote hapa kuna mwenye kona kana na CPGR.
Sepejele. Oh. Una kipi cha kuambia serikali yetu hii ya Burundi?
Anaweza kutusaidia na sisi tuko tunapata makarti simu yako wala na sisi tuko tunaongea na watu wa Kongo, tuko najua gisi wanaendelea.
Lakini wako nakuja wanachukua wanapeleka mkambi au
Unasikia wanakuja lakini kwa hawajafika.
wako nachukua wanafikiri watu wengine pale juu na nyote mtafiliwa. Sawa, mimi naweza ngasema kwamba poleni na matatizo yenyewe mmekutana nayo. Na safari mlipotoka huko ilikuwa vipi? Safari yenu ya boti, kwa sababu nasikia boti sio kazi rahisi kuja yemo, na mkiangalia mmekuja Lukuki mpo wengi sana. Mlifika aje?
Tumemshukuru Mungu juu tumefika salama, tumepakia usiku na tumefika hapa asubuhi salama.
Na sikia kuna watu ambao wameshakufa kwenye kambi, ni kweli hili swala?
Kambi ya huku Burundi.
Hapa hizi sehemu zenye mko yemo hapa.
Ndiyo, kuna watu wamesha kufa kukosa matibabu ya maradhi ya pesa.
Mnakosa matibabu. Sasa mnaiambia na serikali iweze kuwasaidia vidonge vya tumbo,
Yote ya magonjwa yote ile tu tupate.
waweze kuwasaidia.
Ndiyo.
Sababu naweza nikasema nashukuru.
Tunaweza shukuru sana kama natupatie.
Na tutafikiria hili swala litafika kwenye mitandao yote waweze kuangalia nini cha kuwasaidia.
Asante.
Sawa. Mzee, mambo vipi?
Salama kidogo baba.
Unakaza?
Nakaza tu hivyo hivyo, kuvumilia tu.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elocho Lwengo, ni mkaaji wa Makobola, natokea Makobola.
Natokea Makobola. Na kilichofanya na wewe ukimbie ni hii vita ambayo inayozungumzika huko nchini Kongo.
Ndiyo kabisa, ndio ilionisumbua na mimi nikimbie.
Na mlipofika hapa mlipokelewa aje?
Wakati sisi tulifika hapa, tulishukuru kwanza Wamare walienda wakatupokea, tukafika huku tukaikaa, wakatuambia ati juu sisi tulifikia kule Magara.
Magara.
Magara bwana. Wakatuambia tufika hapa Rumonge, na wakati tulifika Rumonge wa polisi wakafanya nani yao pale, wakatuweka kwenye hapa pembezoni na nani manani mavibanda hapa. Na ndio tungali hapa hivi, lakini hali yenyewe watu wako wengi.
Banda pale.
Watu wako wengi sana, watu wanahangaika na mawese, vyakula na maji na sumbua watu sana.
Ndio matatizo ambayo mnakutana nayo.
Sana.
Na kuhusiana na chakula labda ni vipi? Chakula mponacho chakula au mnakula sawa sana gisi mlivyojipanga?
Bo chakula, kufuatana na chakula, sunawa sisi ni wakimbizi. Chakula chenyewe hatuna chakula na tulikimbia vitu tuliacha kwa nyumba. Na wakati tulifika hapa kwanza tunakutanisha chakula yenyewe, tu Warundi wanapandisha bei ya chakula, vitu watu wanapandisha hivyo, tulikuja na Makongo yenyewe wanatupandisha bei 10,000 ya Kongo, 10,000 ya Marundi, tunahangaika sana na chakula. Lakini tunashukuru wa mama ambao wanaleta misaada hapa, wanatusaidia ile kidogo kidogo ya wali maragi, ndio watu wanakula hivyo.
Na chakula wanakipandisha bei kwa kiasi gani? Kwa sababu unga wanauzia ngapi?
Unga wenyewe sisi tunazoea kule kwetu tunauza uza hii manani.
Nasema kwa hapa
Kwa hapa unga wenyewe wanauzisha hivi kilo moja 3,000.
3000 frambu au frambu.
Frabu.
Na mnauziwa na maji, haya maji ya kunywa.
Na maji ya kunywa tunauziwa. Wakati tulifika tulikuwa nauziwa maji ya kunywa ipachu moja 2500. Lakini kwa hivi hawa mama wanaleta maji kidogo kidogo wanatusaidia, wao ndio wanatuweka hapa na tunawashukuru sana kwa hili.
Na kuhusiana na swala la kuongea na wandugu zenu, mawasiliano huko mnaongea nao?
Mawasiliano wa ndugu zetu ambao tuliacha kule, Kuna wamoja ambao wanabahatika kupata ile karte simu za Burundi Lumitel, wale ambao wana maCPG tunajiconnecte nao, wanatuongelesha kidogo, tunaongea na ndugu zetu. Kama hamkuona vile na siku tatu mbili nne mnaishi vile, hamuongee na ndugu zenu.
Wenyewe huko wanawaambia vipi? Bado vita inaendelea au washaacha kufanya fujo?
Wenyewe wanasema vita ingali. Kwanza nao huko wanajiuliza kama watafikaje huko juu usafiri nao unawashinda. Lakini tunawaambia wakuje tu, ila nao wanajiuliza tu ile usafiri wa kuwaleta ndio inawasumbua. Vita ingali, hawajatoka wale wa bwana kabisa.
Una kitu gani cha kuiambia serikali yetu hii ya Burundi kwa ilivyowapokea na imani iliwapokea kwa salama na amani? Nikiangalia polisi zipo hapa zinaangalilia usalama kusudi msiingie kwenye matatizo mengine. Unawaambia nini serikali ya Burundi kuhusiana na hichi ambacho inawafanyia?
Ndiyo, kwanza tunashukuru serikali ya Burundi kwa kutupokea salama. Juu tulitoka Kongo tuko wakimbizi, tukafika hapa Burundi wanatupokea na wanaweka ulinzi kabisa, wa polisi wanafanya ulinzi wao. Na kingine ambacho sisi wakimbizi tunaomba